Sasa bwana mdogo wangu, mimi nimekuita kama unavyojua mimi kakako nataka kuoa.
Ndio blaza. Taban taban.
Lakini sasa yule jamaa nyumbani, yule shemeji yako nyumbani kwao kuna masharti sana, tena ni magumu.
Eh.
Lakini sio magumu. Mimi natakiwa kwenda kulala na shemeji yangu
Wa kike wa kiume?
wa kiume. Ushaelewa hapo eh?
Toba.
Kwa hiyo sasa nikishalala naye tu asubuhi, kwanza ameniambia wiki.
Shakupata. Ehe.
Kwa hiyo ile wiki ikiisha ndio napewa mke wangu.
Sasa blaza, kulala naye chumba kimoja.
Yaani ni hivi, yeye anavaa msuli, mimi nakuwa
Eh. Bila mwanandani.
Mbona?
Eh.
Sasa mimi bwana sasa bwana mimi nikastuka nikasema hata ili zoezi mdogo wangu yupo.
Eh. Eh.
Kwa kuwa we ni mdogo, sasa zamu yangu mimi, wewe nenda ukalale na shemeji yule bwana Samola yule.
Ndio. Eh, kaka utaniponza. Nitauponza. Yaani mimi kamuliwe kishundu. Eh, blaza wewe si ndo mke wako? Wewe nenda mwenyewe kalimalize. Utamu si unapata wewe. Ah, kaka hilo la kwako.
Mimi nilijua wewe mwanajeshi, kumbe mgambo rafiki yangu. Wewe vipi?
Ah, bora niwe kuruti kabisa. Lakini nitauponza.
Bwana basi. Oya, kama mambo yenyewe ndo haya, hata mdogo wangu mwenyewe naye kaniruka.
Mwe.
Niende kule shemeji akanivunje.
Ai,